Unahisi aje kwanza?
Nafurahi sana kufika hapa. Nimeangalia vile mambo inaendelea. Nashukuru sana watu wa Mbeere North kujitokeza. Nashukuru sana, kumekuwa na some incidents kidogo, lakini nashukuru our security agents wanafanya kazi yao. So mimi nimekuja kama Mkenya, kama mtu wa Mbeere North kupiga kura mimi mwenyewe. Yes.
Okay, kumekuwa na hali ya vurugu hapa baina ya viongozi upande wote wa pili, wengine wakisema kuna mtu ambaye alikuwa anachochea watu kupigia kura.
Opposition kutoka jana wanasema ama wana madai ya kwamba kuna mapendeleo ama kuna mambo ya kurig, na kawaida mtu akishindwa hivyo ndivyo wanaongea. Hiyo commotion imeletwa na watu wa opposition. Mimi supporters wangu wamekuja asubuhi, wameshapiga kura na wameendelea na mambo yao.
Okay.
Yes.
Tumeangalia sajili wapiga kura pale, jina lako la mwaka 2022 na sasa ni tofauti.
Yeah. Yeah. Yes.
Unaweza tueleza tu Wakenya waelewe?
Nimebadilisha jina, niko na wakili, niko na deed poll, niko na kila kitu, niko na kitambulisho mpya. Hayo madai ni ya upuzi tu. Mimi nikisema hiyo ni upuzi. Kwanza mwenye anadai ni wakili, anajua mtu anaweza badilisha jina kwa kitu yoyote, na kwa siasa sana watu wengi wanabadilisha jina.
Kwa hivyo ni jina lako halali.
WAMUTHENDE sahi ni brand name. It's the most trending name in Kenya. So watu wakae tu wakijua Muthende is here to stay.
Okay.
Niko na kitambulisho, niko na stakabadhi zote. Yes.
Mwisho kabisa, uko tayari kukubali matokeo yoyote yatakayotokea baada ya uchaguzi leo?
Mimi niko tayari, sina shaka tulishinda, na ndio maana opposition wanajaribu kuweka chaos. Nasikia wana mipango ya kuvuruga hata wakati wa kuhesabu, lakini hawataweza. Nimeambia supporters wangu wapige kura, waende nyumbani, wangoje tu tuhesabu, na zimetosha, zimetosha.
Okay.
Yes.
Naambia kwanza usisitize hapo kwa jina lako kwa sababu kuna wengi wamesema jina la sajili kura ni tofauti na pia ile sajili ni tofauti.
Yeah. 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 Yeah.
Hebu eleze.
Sasa mimi nasema stakabadhi ziko, ndivyo nasema, niko na kitambulisho mpya, niko na ile imeleta hiyo, niko na gazette notice ya kubadilisha, na niko pia na deed poll, na hiyo hiyo bado ndio nilionyesha kwa IEBC wakati nilikuwa na sajili, kwa sababu waliangalia kwa register wakanipata na nikawapatia stakabadhi mpya.
Okay. Mwisho kabisa, kumekuwa na shughuli nyingine ya vurugu mahali pengine ambapo umepitia?
Yes. Yes. Nimesikia kutoka kwa wananchi, sehemu kidogo kidogo, na zote zimeletwa na viongozi wa upinzani. Sisi tunaingia hapa biashara yetu, mimi ni nipige kura na niondoke. Yes.
Asante sana.
Sina mambo mingi, lakini opposition wanaingia mahali alafu wanaleta vurugu.
Okay. Zungumze na waziri hapa, Geoffrey Ruku. Umepiga kura waziri?
Immediately after this, I'm going to cast my vote. Any other question?
And some of the complaints that are coming here, first of all, we saw one of your agents kicked out because of wearing the party color, Kiroga Thuku standing right behind you. And that is against the law. Secondly, claims, of course unverified, if not verified as NTV, but claims of voter bribery from the United Opposition, just like here WAMUTHENDE is saying the opposition is planning to cause chaos. So claims and counterclaims, how do you respond to this?
There is no voter bribery from our side whatsoever. We have done very vigorous campaigns across the Mbeere North constituency, and we are sure the people of Mbeere North have made the decision. They made the decision a week ago. Today is just confirmation of the decision that Leo WAMUTHENDE is the next member of parliament for this area.
Do you commit? I mean, you're the immediate former member of parliament. It's you actually who's being replaced. Do you commit to uphold peace should the election go the other way?
We have been very peaceful from the day one up to now. The only people who have been causing violence and anarchy are the fathers of chaos, anarchy, discord, not only in Mbeere North but in the Republic of Kenya, led by one Rigathi Gachagua. So We are very synchronized team, people who preach peace. We want very peaceful by-elections here. And the fathers of anarchy, chaos, discord, people from Mutego, and all manner of things, the guys of shares, are the people who talks about, who have been causing violence. And we have just witnessed even here. Yes.
Okay.
We have come very peacefully, as you have seen. Not even with a car, walking. Okay? And we are going to cast our vote here. And then I go and I cast my vote at the Getibori polling station. And then we go around the constituency, ensuring that things are running well. And we are calling upon all security agencies to ensure there is peaceful voting process, that the people of Mbeere North are going to do their voting, to exercise their democratic rights in a peaceful manner.
Thank you.
And that is the purpose of the security agencies.
Maybe I can mention on voter bribery, because I have reported incidents, and as I come out, I'll tell you where agents from the opposition are trying to influence votes by paying voters, but it's not working. So I can tell you there are those claims, but it's being done by the opposition. They are attempting to influence by bribing voters, but it will not work. And we are not complaining because we are confident. Our people know why they are electing Leo WAMUTHENDE. It cannot be changed by money.
Okay.
Yes. Yeah.
Thank you very much. Asante sana.
Yeah.
Leo WAMUTHENDE there, the UDA candidate for the Mbeere North constituency by-election, of course, accompanied by Cabinet Secretary Geoffrey Ruku.
Itakuwa ladies first.
Wale walikuwa wanasema WAMUTHENDE hana kura ya huku wako wapi? Wale walikuwa wanasema WAMUTHENDE hana bibi wako wapi?
Hata bibi yangu aliambiwa hana kura, ndiye huyo.
She's supposed to vote at the polling station 1.
This is
That one there.
Yeah.
Okay.
Okay.
This is 2.
Okay.
And for me, I'm in two.
This is your national ID.
Yeah?
Hello.
Yeah?
Kidole. Thumb.
Ndio hiyo. Can you show the media that is there?
So, utaenda
You can mark from there? Yeah. Yes. You're putting yourself. Is this an offense?
What do this, eh?
No, no. Oh, it may be an
Go to the booth. Go to the booth. Let's follow the law.
Go to the booth.
Let's follow the law.
Go to the booth.
Go to the booth.
Go to the booth.
Very good.
Thank you so much.
Very good.
Yeah.
Sisi ni watu ya amani. We are peaceful people.
Pande hii, pande hii.
Occupational hazard.
Yeah.
Yes.
Najua.
No. Unapiga kura?
Ni official.
Official. Ah, okay. Wacha napiga kura ndio.
There she is. Yeah, maybe you can show. They have been saying my wife is not registered. You can show them. Show them.
No. This one.
Eh?
This one.
Eh. Ashapita. Usha sio auonyeshe hiyo screen approved.
It's okay.
Eh? Eh. Can go back. Yes. Eh. Search by finger. Yeah.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Inasema nini?
Has already been identified.
Very good. Very good.
Continue. Alikuwa ashakuwa verified, nilikuwa na confirm.
Very good. Ni mara moja. Ni mara moja. At the back.
Yangu imepigwa mara moja.
Hapana. One.
This one you can't film. You remember?
Baka ile babu bora.
Please ensure your ballot is not seen by the media.
Yeah.
You're done? Bio.
Nenda karibu. Ngoja, ngoja,
Pole pole. Kwani umetik mtu mwingine, mbona umerusha haraka sana?
Yes, onyesha hiyo kidole yako uko sawa. Yes. Very good. Very good.
Yeah.
You want any other thing now?
Yes. We have to tell them.
Mheshimiwa, how was the exercise?
Quick, very reproducible because they verified my details. I got a ballot paper. It's taken me less than a minute to vote. Yeah, so I believe the exercise is good, and that's why we are saying the people trying to cause chaos are just sure of the outcome as we are. And the outcome is Leo WAMUTHENDE is definitely the winner of this election. They know it. That's why they have been moving around with goons. Like for us, we don't even have security, you can see. There is no point. So when people walk with 20 goons to a polling station, that tells you what they are trying to do. They expected our people to react. We did not react. They have walked away. And we are just telling them to wait to be embarrassed this evening. Yeah, I can report that we are doing quite well. So we will visit a few polling stations again just to observe. Yeah, so far,
So far so good. How did you observe the turnout?
it looks good because most of the people we walked actually, and most of the people we met along the way have already voted. The crowd here, which was attracted by security, the insecurity that was brought about by the presence of one JB Muturi. They came when they thought my win is under threat. They didn't even come. And when they have seen me, they are very happy. Of course, they have been told I'm not a registered voter. My wife is not a registered voter. There are some people at home who have told me, we will vote after you vote. So I'm telling the people at home, come out. I have voted. Those were just fallacies by cowards who have no agenda to sell to Mbeere people, Mbeere North people. So please come out and vote. Umai mukathurane.
Thank you. Mwanzo kulikuwa na tetesi kwamba kuna baadhi ya maafisa wa chama cha UDA ambao wamekuwa na mavazi ya chama hapa katika hichi kituo. Unachukulia vipi swala hilo?
Sijampata yeyote hapa. Nimeangalia na sijaona yeyote, na nafikiri mtu akifanya makosa anaelezewa na anabadilisha, so sidhani kuna issue yoyote.
Kuna vile vile tetesi za voter bribery, kuna watu kwamba kuna tetesi za watu kuhongwa kabla ya kupiga kura.
Yeah. Yes. Hiyo inafanyika na opposition, hiyo nimesema. Kuna mahali wanajaribu kupatia watu 100, 200, na nitaitisha hiyo list, nitawapea nyinyi wenyewe mtafanya uchunguzi. Sana sana inafanyika Evurore Ward. Lakini wapiga kura wetu walishapiga kura, na wale wengi huko walikuwa wanangoja kuona nimepiga kura, na saa hii washaona nimepiga kura, watajitokeza, washafanya uamuzi. Ya, kwa hivyo nasema tuko sawa. Jioni tutakuwa pamoja na tutasherehekea kwa sababu tumesema mara mingi sio tu ati leo WAMUTHENDE anachaguliwa, wananchi wa Mbeere North wanapata kiongozi anayefaa kuwaongoza, kiongozi ambaye anaangalia maslahi ya wananchi, na wananchi wa Mbeere North wanataka uongozi bora na maendeleo. Hiyo tu. Yes.
Mheshimiwa, what would be your message, because it seems there's a lot of tension, unrest. Maybe what is that one message to your supporters and maybe the residents of Embu North at large?
Yeah, so I want to advise my supporters, stay put. As we have done our campaigns, we've never had a single incident of violence or a fracas in our meetings. So I advise my supporters to maintain the calm. You know we have won. So the only people who can benefit from chaos is the opposition. So we have to deny them that by being calm, as we have always been, and as your leader has always been. I've been insulted the most. I have not answered back. And as you have always told me, I leave it to God. Nitasema kwa Kiswahili, wananchi na wasupporters wangu, tuendelee kudumisha amani, tuendelee tunajua tumeshinda. Mikutano zetu zote, hakuna hata siku moja kwa mkutano yote, na nyingi zimekuwa kubwa, mmejionea. Hakuna hata siku moja kumekuwa na tukio lolote Ambalo lingehatarisha maisha ya mwananchi, lakini kwa opposition mikutano yao yote, haswa baada ya huyu Rigathi kuja, amekuja watu wamechapwa, tumelipa bili za hospitali. Saa hii tukitoka hapa tunaenda kuona mwenzetu, tumbebe tumpeleke polling station yake, alivunjwa mguu na goons wa Rigathi kwa kanisa. Yeah, so sisi tunadumisha amani na tunasema kwamba wananchi wangoje jioni wakiwa nyumbani, mimi nitatangazwa na vile mnatarajia kupata kiongozi bora, Mungu amejibu maombi yenu
Asante. Je, una imani na tume ya IEBC na matokeo yatakavyokuja kivyovyote vile utakubali?
kabisa kabisa. Mimi nina imani kwanza na wananchi wa Mbeere North, na najua IEBC inafanya kazi yao vizuri, na mmejionea hapa, mtu anaingia anapiga kura, hakuna kujaribu, hakuna ushawishi unatoka kwa IEBC ama agent yoyote. So mimi nina imani IEBC inafanya kazi, na najua tu jioni ile matokeo itatokea, mimi nitakuwa nakubali. Ile tu nataka kuhimiza ni wana security, wale walinda usalama, tunataka wakuwe makini sana, wakuwe makini sana, waongezewe kabisa, kwa sababu hata nyinyi mmejionea viongozi wa opposition kazi yao wanataka tu kuleta vurugu. Yeah.
Asante waziri. Mwisho, kwa sekunde chache, umeridhishwa na zoezi hili hadi kufikia sasa?
I'm very satisfied as far as how the IEBC is conducting the voting process. Na wapongeza zaidi, wanafanya kazi iko sawasawa. Pia nataka kuhimiza wa askari wote ambao wanatoa usalama wahakikisha kwamba kila eneo, I mean kila polling station iko na usalama ya kutosha. Wale ambao wanafikiria furugu inaweza wapeleka bunge wasahau. Watu ya Mbeere North wameshaamua kitambo. Kuna mmoja nimesikia akisema ati hapa ni Mbeere, hapa ni Mbeere, hapa ni Mlima Kenya, hapa ni Kenya. Na watu wa eneo hili wameshaamua na wako na mpango ya kupeleka eneo hili yetu mbele, na ile mpango wako nayo sio mpango ya kifua, sio mpango ya kuleta furugu, ni mpango ya maendeleo. Kwa hivyo hakuna jambo lingine ambalo linatakikana katika eneo hili, ni maendeleo.
Kwamba baadhi ya maafisa wa UDA wamekuwa wakiwahonga wapiga kura, wasemaje kuhusiana na hilo?
Hakuna wafuasi wetu ambao wanaonga watu. Tunahakikisha kwamba kila polling station kura zinapigwa vizuri, na kila Mkenya ama kila mtu ambaye ako katika eneo hii ya Mbeere North ako na haki ya kuenda kwa kituo na kupiga kura kulingana na vile yeye mwenyewe anataka, kulingana na vile yeye mwenyewe anataka bila kushurutishwa. So we are saying so far so good. And let the process continue. I think everything is smooth. As you can see, people are coming in. Those who want to cause fracas, you can only cause probably five or so, and it can't yield any meaningful results out of that. And the people of this area hate chaos. We are calm people as people from this corner, and we hate and we don't like people who manifest such kind of hooliganism.
Asante.
Waziri, just one question.
Yes.
The Gen Z forms a really big bulk of our voting bloc in the country, and we haven't seen them quite come out in their numbers in the 4 or 5 polling stations that we have visited.
Yes.
What would be your clarion call to those, because you are watching you live?
We encourage all young people, all Gen Zs, and also everybody to come out and exercise their democratic right. It's their right to determine who to be their next member of parliament. And not only this process of voting, but also in the year 2027, we encourage all the young people, the youth of this country, to register as voters in large numbers so that come 2027, they can determine the destiny of this country. So tunawaambia, tunawahimiza wote, please, we still have several hours remaining, up to 6 p.m.
Please come out in large numbers. Do cast your vote democratically without being coerced by anybody. Alafu utakuwa umefanya jambo ya muhimu sana to determine how you want to be, your affairs want to be managed as far as Mbeere North constituency is concerned.
That you'll be okay. Just here. Oh, start with the allegations that you're not a voter here. Clear it first of all. And start with your name. Just a moment. Okay. Live.
Jina langu ni Eni Muriuki na nimejitambulisha leo. Niko na vote ya Mbeere. Nimeomba wamama kura siku mingi wakati wa kampeni, na waomba ule mama hajajitokeza leo to represent wamama wa Mbeere North ajitokeze avote ndio WAMUTHENDE, ndio tuendeleze vile tumekuwa tukiongea, sababu this is the moment, wasikae nyumbani. Na waomba kabisa, mimi nisha vote, wakuja wavote, wajitokeze kabisa, wasimame na sisi.
Okay. Walisema wewe si voter huku.
Sasa ndio nimewakilisha kabisa, mimi ni voter. Hakukuwa na shida yoyote, hakukuwa na tashwishi lolote, nishapiga kura.
Okay.
Yeah, without any problems.
Okay. Asante. Congratulations.
Thank you. Hii magari yake sasa ikuje yake
Hello? I'm coming to the car.